Tutalifanya pale ni kumkabidhi Mheshimiwa Rais ripoti ya utendaji kazi ya mwaka ya mahakama. Yaani katika mwaka mzima uliopita tumefanya kitu gani?
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kilele cha wiki ya sheria Februari 7 mwaka huu. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, Jaji Mkuu wa Zanzibar Hamis Ramadhan Abdallah anasema sherehe hizo zitafanyika katika viwanja vya Mahakama Kuu Tunguu na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali.
Wiki ya sheria ina maana gani? Wiki ya sheria inaashiria kumaliza kwa likizo la mahakama na kuanza mwaka mpya wa mahakama. Kwa hiyo wiki ya sheria mahakama tunaitumia vipi? Tunaitumia kwanza kuwaelimisha wananchi wa kitu gani tumefanya katika mwaka uliopita na mambo gani tunategemea kuyafanya katika mwaka ujao. Ni wakati vile vile wa mahakama kujikurubisha na jamii, kufanya mambo mbalimbali ambayo wananchi watakuwa karibu na mahakama. Miongoni mwa mambo hayo ni kutoa elimu kwa wananchi juu ya mambo mbalimbali ya kisheria ambayo inajumuisha makundi mbalimbali. Tutatoa elimu kwa wanavijiji, watu wa mijini, katika maskuli, halikadhalika. Tutakuwa tuna makongamano mbalimbali, tutakuwa tuna matembezi ya siku ya sheria na halikadhalika. Kwa hiyo umuhimu wa siku hii kwetu sisi mahakama, kama nilivyoeleza, kujiweka karibu na wananchi na kuwaambia wananchi kitu gani tumefanya na nini tunatarajia kufanya. Kuna mafanikio kadhaa ambayo tumeyapata na kuna changamoto kadhaa ambazo tumekubaliana nazo, tumekabiliana nazo na vipi tutazitatua. Siku hii mwanzo wake ulikuwa ni leo, ambao ni huu ni uzinduzi, na utafuatiwa saa 9 mchana na utoaji wa elimu kwa wananchi wa Ukongoroni, na utoaji wa elimu utakuwa katika maeneo mbalimbali kwa kadri ya siku zinavyokwenda. Tarehe 31 tutaendelea kutoa elimu katika maeneo ya Matemwe, Bweleo. Siku inayofuata tutatoa elimu vile vile katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba. Tukio hili la wiki ya sheria zinafanyika Unguja na Pemba. Kwa hiyo Pemba hali kadhalika kile ambacho kinafanywa hapa Unguja na Pemba kinafanywa kama ilivyo. Lakini vile vile tutakuwa tuna vipindi katika redio ya ZBC TV na redio kuhusu mambo mbalimbali ya sheria. Tunategemea kuwa tarehe 3 mwezi wa pili 2024 tutakuwa tuna matembezi ya siku ya sheria. Nimejisahau kueleza huko kabla, kauli mbiu ya wiki ya sheria mara hii ni mazingira bora ya kazi, maadili, uwazi, uweledi.
Amesema ndani ya wiki hiyo mahakama imeamua kufanya shamra shamra mbalimbali ikiwemo kutoa elimu kwa wananchi katika maeneo yote ya Unguja na Pemba. Lengo la kuweka wiki ya sheria ni wakati wa mahakama kujiweka pamoja na jamii kwa kufanya masuala mbalimbali ambayo wananchi watakuwa karibu na mahakama.
Lakini vile vile tutatumia nafasi hii ya wiki ya sheria kuwaaga wafanyakazi wenzetu wa mahakama ambao tumefanya nao kazi kwa pamoja na muda wa kustaafu umefika. Tutafanya siku hiyo ya tarehe 5 mwezi wa pili. Maadhimisho ya kilele cha siku ya sheria yatafanyika tarehe 7 mwezi wa pili katika viwanja vya Mahakama Kuu ya Zanzibar viliopo hapa Tunguu, ambapo tunategemea mgeni rasmi katika maadhimisho hayo atakuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hii inakuwa ni siku kubwa kwetu kwa sababu ni siku ambayo tunapata kukaa kwenye meza moja na Mheshimiwa Rais na kumwambia kwamba katika mwaka huu wa sheria Tumefanya hili na hili na hili na hili.
Jaji Hamisi amefahamisha kuwa katika mahakama kuna mazingira ya kufanya kazi awali hayakuwa ya kuridhisha, ikiwemo suala la makazi. Hivyo anasema maamuzi ya serikali kujenga majengo mapya ya mahakama kwa Unguja na Pemba kwa kiasi kikubwa yamesaidia kuweka mazingira rafiki kufanya kazi.
Kwa hiyo hili niseme sio la mahakama pekee. Lakini niseme kwamba nimeeleza hapa kwamba tuna vikao vya pamoja vya kusukuma usikilizaji wa mashauri ya jinai mahakamani. Vikao hivi katika wilaya vipo, katika mkoa vipo na kitaifa vipo. Tunakaa na taasisi zote, tunakaa na madaktari, tunakaa na wakemia, tunakaa na waendesha mashtaka, tunakaa na polisi, tunakaa na watu wa ZAECA, tunakaa na taasisi zinazohusiana na mada ya kulevya. Tunajadili changamoto zetu na kuzipatia ufumbuzi ili kuhakikisha kwamba mashauri yanasikilizwa na kutolewa maamuzi kwa haraka.
Kuhusiana na mahakama za mikoa na wilaya, Jaji Hamisi anasema kwa upande wa Magharibi B serikali inajenga mahakama maeneo ya Kisakasaka, na kwa upande wa Kusini Unguja mahakama ya mkoa inaendelea kujengwa katika eneo la Binguni Unguja. Aidha, kwa upande wa Kaskazini anasema mahakama ya mkoa itajengwa maeneo ya Kiongole. Lengo ni kuweka huduma za kimahakama kwa wananchi wote ambao watafika kupata huduma.
Sote tuko tunajua kwamba mazingira ya kufanyia kazi ya mahakama zetu hayakuwa mazuri. Tulikuwa tuna tatizo la makazi pale Vuga, ambayo ndio ilikuwa mahakama kuu kabla ya kujenga jengo hili la mahakama kuu la sasa. Kwa hiyo serikali ikaamua kutujengea jengo jipya la mahakama kuu ambalo ndio hili tunafanya kazi. Nyote mmeona kwamba mazingira yako mazuri. Sasa pamoja na hayo, kufuatana na kauli mbiu, serikali imeamua kutujengea majengo ya mahakama zote za Unguja na Pemba ili zilingane na utendaji wetu wa kazi. Kwa hivi sasa tunavyozungumza, wakandarasi wapo katika maeneo 7 ya wanaendelea na ujenzi. Tunajenga jengo la mahakama ya mkoa wa Mjini Magharibi pale Mazizini, ambalo litakuwa lina mahakama ya mkoa wa mjini, litakuwa lina mahakama ya wilaya ya mjini, litakuwa lina mahakama ya kadhi wa wilaya ya mjini na mahakama ya mwanzo ya wilaya ya mjini. Pale Kwerekwe sasa hivi ukienda unakuta kuna mahakama zote za wilaya zimejikushana pale.
Jaji Hamisi amesema matembezi hayo yatajumuisha zoezi la uchangiaji damu ili kuwasaidia wote wahitaji, hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo tutatembea kwa kufuata kauli mbiu hiyo. Tutakuwa tuna matembezi siku ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024, ambayo matembezi hayo yataongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma, ambayo tunategemea kuyaanza katika mahakama ya mkoa wa Vuga, na tutapitia njia ya Haile Selassie, ama ni Bembela, Haile Selassie, Darajani, Kinazini, kwa Bizredi hadi kufikia katika viwanja vya Kisonge. Kwa hiyo tunawaomba hasa hata waandishi wa habari nao mshiriki katika hayo matembezi. Na tukifika pale Kisonge tutakuwa tuna mazoezi matatu kiufupi. Moja, tutakuwa tuna zoezi la uchangiaji damu. Sote tunajua kwamba Ramadhani inakuja, na sisi mahakama na vyombo vya sheria mbalimbali kujitoa kwa wananchi, wananchi kujua kwamba tuko pamoja nao, basi tutakuwa na zoezi la uchangiaji damu pale katika viwanja vya Kisonge ili kuisaidia jamii au kujisaidia sisi wenyewe kuhakikisha kwamba hiyo akiba ya damu inapatikana ya kutosha. Lakini tutakuwa tuna zoezi la msaada wa kisheria ambao utatolewa na mawakili wa kujitegemea Zanzibar, lakini vile vile kitengo cha msaada wa kisheria cha Wizara ya Katiba na Sheria.
Kauli mbiu ya wiki ya sheria ni mazingira bora ya kazi, maadili, uwazi, uweledi, kurahisisha upatikanaji wa haki na kuvutia uwekezaji na ukuaji wa uchumi. Kutoka Tunguu katika Mahakama Kuu ya Zanzibar, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.